Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Katika video hii tutazungumzia kuhusu sihru tafriqi wa ilaju, yani sihr ya kutenganisha na tiba yake. Leo katika zama zetu kuna sampuli tofauti tofauti ya sihiri ambazo kwamba zinafanywa kwa ajili ya kuwadhuru watu. Lengo ni kuwadhuru na kuharibia maisha yao, ni kuharibia makazi yao, kuharibia shughuli zao. Inakuwa hayo ndio malengo makubwa katika mtu kufanya mambo kama yale, na ni sababu ya hasad ambayo kwamba iko katika mujtamaa wetu wa leo. Katika kuielezea sihru tafriq wa ilaju, tutagawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tutazungumzia uhakika wa sihru tafriq. Sehemu ya pili tutazungumzia asbabu, yani sababu zake, na sehemu ya tatu tutazungumzia ilaju dhalika sihr, yani namna au tiba ya sihri kama hiyo. Tukianza na sehemu ya kwanza, maana ya sihru tafriq ni nini? Nini maana sihru tafriq? Sihri ya kutenganisha maana yake ni nini? Sihru tafriq makusudio yake ni mtu kufanya sihr kwa lengo la kutenganisha watu wawili. Watu hao imma awe ni kati ya mtoto na mzazi wake wa kiume, yani babake, ama awatenganishe kati ya ndugu na ndugu yake, au mtu amtenganishe mwenzake, watu wawili ambao kwamba ni washirika katika biashara awatenganishe, au vile vile mtu awe atakuwa mwenye kumtenganisha kati ya mume na mke wake. Hiyo ndio makusudio ya sihr ya kutenganisha. Kwa hakika sampuli hii ya sihri imeenea sana katika mujtamaa wetu, na si sababu nyingine isipokuwa ni hasad ambayo kwamba imejikita katika mioyo yetu. Twaungulika katika nyoyo zetu tukiona kwamba wenzetu wakiendelea, watu wawili wakiishi pamoja, wakiwa na maisha mazuri, wakishirikiana, wakielewana. Wengi wetu tunapata hatupendi kuona hali kama hiyo, hali kama hiyo ya kuona mtu yani amekaa na mwenzake wanashirikiana na wanapendana. Kuna watu hawapendi kuwaona mtu akikaa pamoja ama akishirikiana na mzazi wake ama akishirikiana na mke wake ama akishirikiana na mwenzake katika biashara, inawauma sana katika mioyo yao. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo unamfanya mtu yuko tayari yeye kwenda kumfanyia sihiri mwenzake, au watu kama hao waharibikiwe na wawe hawaelewani tena, wawe kuna ugomvi na vita kati yao. Nini sababu ama alama za kuonesha kwamba watu hawa wamepatwa na mambo kama haya? Ikiwa mfano ni kati ya mume na mke, unapata sasa kuna tabia zinabadilika kwa wao. Mume ana tabia fulani anazionyesha za kawaida kwa mke wake, na vile vile mke anaonyesha tabia fulani ambazo za kawaida kwa mume wake, kiasi cha kwamba yani inakuwa kila mmoja yani hana raha na mwenzake, kila mmoja yani anaona yeye yuko sawa, yeye yuko sawa, na yeye ana kalima ama yeye ndiyo mwenye sauti katika nyumba kama ile, yani yeye yuko sawa kuliko mwenzake.
Kwa hiyo hali kama hiyo ikionekana, basi jua kwamba hapo kuna jambo limefanywa kwa ajili ya kutenganisha watu kama hao. Na vile vile alama nyingine ama sababu nyingine ya kuonesha kwamba yani watu hao wamefanyiwa sihri tafriq ni kwamba suu dhanni ahadihima, mtu kumdhania mwenzake dhana mbovu. Ikiwa ni mfano ni mume na mke, anamdhani mwenzake kwamba mmoja katika yao anamfanyia khiana mwenzake, ama kama ni wafanyabiashara wawili wameshirikiana, anamuona mwenzake pengine anaiba katika ile biashara, anafanya khiana, anaiba ama anatumia pesa ambazo kwamba ni za ndio mtaji wao kinyume cha makubaliano katika biashara kama ile. Alama nyingine ama sababu nyingine ya kuonesha kwamba yani hawa watu hawa wamefanywa hiyo sihri ya tafriq ni kwa mfano kama ni wanaume wawili, unawapata yani kuna suu fahmi kulli min az-zawjaini litibai al-akhar, kila mmoja sasa anamfahamu vibaya mwenzake, anamwona yeye ako na makosa, yeye yuko sawa, yani kila mmoja anamfahamu kivingine. Akisema hivi huyu tayari yeye anachukulia anafahamu nyingine kabisa isiyo ya kawaida. Akisema mfano anataka kwenda kumtembelea rafiki yake, tayari anasema wewe waenda kufanya jambo baya, unakusudia mabaya. Sababu nyingine ama alama nyingine ya kuonesha kwamba imefanywa hiyo sihru tafriq ni atadakhulu fima la yani imma minhu wa imma minha, yani mtu aanze kumwingilia tu mwenzake jambo kwamba halimuhusu. Amempata pengine kama ni mke ana shughuli zake, mume anakuja anaanza kumwingilia tu, anaanza kumgomba, anaanza kumsumbua, anaanza kumfanyia kila jambo ambalo kwamba ni baya. Kadhalika mume mathalan amekaa kivyake, unampata sasa huyo mke anaanza kumshuku, anaanza kumwingilia mambo yake ambayo kwamba hayamhusu yeye. Hii ni katika alama, katika sababu vile vile ya kuonesha kwamba kumefanywa hiyo sihri at-tafriq. Vile vile min al-asbab mailu ahadihima ila ahadi al-awladi takhsisihi bil mali. Vile vile unapomwona mathalan kama ni baba ama kama ni mume, unamkuta sasa yeye amekuwa na kutokuwa na usawa katika kuwagawanyia watoto yale mali. Unampata baba ana mapendeleo katika yale mali, ni mume au baba anamkusudia mtoto fulani kuliko mtoto mwingine, basi ujue, ama watoto wengine, basi ujue hapo kuna tatizo ambalo kwamba limepatikana, ambalo ni sihru tafriki imefanywa. Ni miongoni mwa sababu vile vile adamu ridha ahadihima bil akhar ridan sahihan inda ziwaj. Vile vile unampata mwenzake, yani hamridhiki mwenzake, hamridhii mwenzake, ama hajaridhika na mwenzake, wanaishi tu, yani ina maana kwamba kuna mmoja sasa ameanza kumchukia mwenzake bila sababu. Yani ukimuuliza sababu nini ya kumchukia hawezi kusema, hawezi kusema sababu ya kumchukia mwenzake. Basi ikitokea hali kama hiyo, jua kwamba hapo tayari kumefanywa sihru at-tafriq. Kadhalika miongoni mwa asbabu ama alama ya kuonesha kwamba kuna sihru tafriq inafanywa, tadakhulu ahadi al-abawaini baina az-zawji wa-zawja fataqa'u al-mashakilu bainahuma. Vile vile unapomwona mmoja katika wazazi wa mume na mke anaingilia maisha ya ndoa baina ya mume na mke. Kwa mfano kama babake mume ama babake mke anaanza kuingilia mambo ya ndoa, anaanza kuweka yani vikwazo, anaanza kuweka masharti, anaanza kutia maneno maneno katika maisha ya ndoa ili tu kusababisha yani ugomvi kati yao. Basi ikitokea hali kama hiyo, jua kwamba hapo kuna sihru tafriki imefanywa. Miongoni mwa asbabu ya sihru tafriq na alama ni kwamba khuruju almar'ati min baitiha min ghairi idhni zawjiha, Ni kumwona mke anatoka nyumbani kwake pasi na ruhusa ama idhni ya mume wake. Ukiona hali kama hiyo, mwanamke anatoka nyumbani pasi na idhni ya mume wake, basi tayari kuna tabia imejiunda katika akili yake amekuwa nayo, na hiyo tayari ni miongoni mwa sababu iliyotokana na hiyo sihru tafriq. Na sababu ya 10, khuluu zawjati ma'a aqaribi zawji alladhina laysu mahari. Kadhalika unapomwona mke anapenda sana kukaa na mashemegi wake, yani wa kiume, mashemegi wake, kila wakati unamwona yeye yuko na mashemegi wake, basi jua hapo kuna tabia mbaya ambayo kwamba itaendelea. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha ya mke kupenda kuwa na usuhuba na mashemegi zake, akisema alhumu almaut. Bwana Mtume sasa sema kwamba yani ushemegi ni mauti, yani inaweza sababisha mambo mabaya, pengine hata kuuana. Ghadhabu ya mume ije amuue yule mke ama amuue kakake ambaye kwamba pengine amefanya tendo baya na mke wake. Na sababu ya mwisho 11, vile vile idha kana lahu zawjatani au akthar fayamilu ila ihdahuma mailan radiyan yatasabbabu fi wuqu'i almashakili bainahu wa baina al-ukhrayat. Vile vile unapomwona mume ambaye kwamba yeye ako na wanawake zaidi ya mmoja, mathalan ako na wake wawili ama wake watatu ama wake wanne, ukamwona sasa yeye mapenzi yake zaidi yamekuwa kwa upande mmoja kati ya wale, ima pengine anampenda mmoja zaidi ama anapenda wawili zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo ikitokea jambo kama hilo, basi jua kwamba hapo tayari kuna sihru tafriqi imefanywa kwa lengo la kutenganisha katika hao. Sasa ma ilaju dhalika sihr, tiba ya sihri kama hiyo tutaweza kujitibu vipi? Kuitibu vipi? Ukishajua hizo alama, umeshamuuliza ule mgonjwa, ukagundua kwamba ako na mambo kama haya, je, utaitibu vipi sihri kama hii? Kupitia kwa ruqya sharia ambayo kwamba ni ilopendekezeshwa na maulama wetu. Ilaju dhalika sihr, tiba ya hiyo sihr ni taqra'u ruqya ala ra'si man yughlabu dhannu au yaghlibu dhanna annahu qad waqa'a lahu sihru, ni kusoma ruqya juu ya kichwa ya yule ambaye kwamba unadhani dhana zaidi ya kwamba huyu kapatwa na hiyo sihiri. Ni kusoma ruqya kwa yule ambaye kwamba yeye una dhana zaidi ama umeshuku, umegundua, umefahamu ya kwamba huyu amepatwa na sihiri. Iwe yule ambaye kwamba ameathirika ni mume au mke. Na vile vile utaandika aya zinazofuata kwa miski na zafaran na maul wardi. Utaandika aya hizi, utasoma ile ruqya ambayo kwamba ni sharia tulioizungumzia katika video ya kwanza. Kadhalika vile vile utawaandikia au utamwandikia mgonjwa kama ule, yani aya zinazofuata kwa miski na zafaran na maul wardi. Utaandika hii aya: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Hizi ni aya mbili. Aya ni aya ya 81 na 82 ya surati Yunus. Kadhalika nyingine utaandika ni hini: waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura.
Hii ni Suratul Furqan aya ya 23. Kadhalika utaandika aya hii falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Hii ni aya ya 31 Suratu Yusuf. Kisha ukishaandika aya hizi katika miski na zafarani na maul ward, thumma ya'khudhu minhu ar-rajulu au imra'atun, kisha atachukua sehemu katika ile, yani maandishi maji, utie kwenye maji, atachukua sehemu kama ni glasi, halafu awe ni mwenye kunywa. Yoyote ambaye kwamba ameathirika na sihr anywe kwa muda wa wiki moja. Kadhalika sehemu katika maji hayo ataogea, na hakikishe kwamba maji kama yale hayatogusa moto, na ili uweze kuogea vizuri inatakiwa maji kama yale uongeze katika maji mengine ambayo kama yako tayari kwenye bafi ya mabesin, na uhakikisha kwamba unaoga mbali na choo, yani usiwe utaoga katika sehemu ya choo ya haja, yani hiyo ni bafi, yani sehemu kwamba ni ya kuogea. Na utaogea maji yote, uogee vizuri sana, na kwa mfano kama yatabaki maji katika hayo, basi utakuwa wewe ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kuyamwaga kando kabisa baharini. Kwa hivyo hii ndiyo sihru tafriqi na tiba yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na tujalie min alladhina istami'u alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.